Ugatuzi linaendelea katika kaunti ya Homa Bay, ugatuzi kwa siku ya tatu sasa. Kongamano hilo linalenga kudadisi mafanikio na changamoto za kaunti chini ya mfumo wa ugatuzi. Magavana wanashinikiza majukumu ya kaunti yaandamane na fedha za kufanikisha majukumu yao, hata baada ya Rais William Ruto hapo jana kusema kuwa uhamisho wa majukumu kutoka serikali kuu hadi kaunti umekamilishwa. Mwanahabari ama wanahabari wetu Laura Otieno na Crispin Otieno wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana, wamekuwa wakitangamana na wadau wote muhimu katika swala zima la kufanikisha ugatuzi, na ni bora tuweze kusikia ni yapi waliweza kuyapata hapo jana na ni yapi ambao wanatarajia kuweza kuyapata katika siku hii ya leo. Laura Otieno, Crispin, karibuni katika Sema na Citizen.
Naam, shukran sana Rashid. Ni siku ya pili katika kongamano la awamu ya tisa, kongamano la ugatuzi linaloendelea katika uga huu wa shule ya upili ya wavulana ya Homa Bay, ambapo kuna masuala mengi ambayo yanazidi kujadiliwa na viongozi mbalimbali pamoja na mashirika mbalimbali. Hapo jana tulikuwa naye Rais William Ruto pamoja na viongozi magavana kutoka maeneo mbalimbali. Laura, hebu jinsi ambavyo tulishuhudia mambo yakijiri katika kaunti hii ya Homa Bay, unazungumziaje kikao cha jana kabla tujasema kile ambacho kinatarajiwa siku hii ya leo?
Naam, jana kile ambacho tuliona ni kwamba mabunge ya kaunti ndiyo yalivuna pakubwa, manake Rais William Ruto alisema kuwa katika azma yake ya kuhakikisha kwamba ugatuzi unafanya kazi atapitisha sheria mbalimbali kuhakikisha kwamba mabunge ya kaunti yanapata nguvu zaidi. Manake unajua ni miaka 12 tangu ugatuzi uanze na kumekuwa na tashwishi, manake wale wawakilishi wadi walikuwa wanasema kuwa kuna baadhi ya magavana ambao wanawakandamiza. Inakuwa kwamba kama hamtafanya hili basi huenda wadi yako isipate hili ama lile, lakini tumeona sheria mbalimbali kwamba watapata fedha zaidi, watapatiwa nguvu kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kikamilifu, haswa katika kuhakikisha kwamba hakuna mianya haswa ya ufisadi ambayo imekuwa ni kizingiti kibaya sana katika kuzuia masuala ya ugatuzi. Kwa hivyo hiyo ndio tuliona kama ilikuwa jambo zito kabisa jana, na pia rais alizungumzia masuala ya ufisadi, lakini pia tuliona magavana mbalimbali wakisema kuwa kumekuwa na hali njema, maanake kaunti zinakusanya ushuru nyingi kuliko na vile ambavyo walikuwa wanatarajia, na kwamba walisema kuwa watakuwa wanatumia teknolojia ili isiwe kwamba ukitaka kulipa ushuru pale mahali popote unatumia fedha haswa, bali kutakuwa na uvumbuzi maalum ambazo watakuwa wanaangalia. Kwa hivyo hayo ndio yalijiri jana, lakini leo tunajua kwamba Raila Odinga atafika eneo hili. Kuna masuala ambayo yamekuwa yakifanyika humu nchini ambayo yamekuwa yakiwatatiza wengi, haswa masuala ya haki za kibinadamu. Pengine tutarajie nini leo?
Naam, Laura, siku hii ya leo tunapoendelea kusubiri kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye anatarajiwa siku hii ya leo katika kaunti hii ya Homa Bay kuzungumzia masuala kadhaa. Hii leo kauli mbiu ikiwa ni masuala ya haki za kibinadamu, ambapo kwa sasa wanaharakati mbalimbali wanaendelea kuzungumza, kujadiliana na jinsi ambavyo wanaweza kukabiliana na masuala yanayofungamana na kupata tu suluhu ya kudumu kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi. Kuna masuala pia ambayo ni ya mimba za watoto ama ile triple threat, Laura, na vile vile kuna jinsi ambavyo ya kukabiliana na dhuluma za kijinsia katika kaunti hii ya Homa Bay. Sio tu katika kaunti ya Homa Bay bali taifa nzima, kwa sababu kila kaunti imewakilishwa katika kikao hiki. Kwa hivyo kwa masuala ya haki za kibinadamu, Laura, unaweza zungumzia nini haswa siku hii ya leo?
Unajua, tumeona kama juzi ama ilikuwa wiki iliyopita ambapo rais alisema kuwa kutakuwa na fidia ambayo itatolewa kwa wale ambao waliathirika na vitu mbalimbali. Kwa hivyo ni swala ambalo limekuwa linazua tumbo joto sana katika miezi za hivi punde. Manake mwaka jana kulikuwa na yale maandamano dhidi ya mswada wa fedha. Mwaka huu pia kulikuwa na maandamano, watu zaidi wakaaga dunia. Kwa hivyo swala limekuwa ni vipi ambavyo watu hawa watakuwa wanashughulikiwa, na sio tu iwe kwamba serikali itakuwa ina dhulumu haki za kibinadamu kisha baadaye wanasema kuwa haya tutatoa fidia. Kwa hivyo majadiliano ya leo ni kuhusiana na ni vipi ambavyo hata kama tunazungumzia ugatuzi, basi taifa la Kenya itakuwa ni taifa ambalo linazingatia haki za kibinadamu. Ikumbuka pia masuala ya kijinsia, ile gender based violence ni swala ambalo limekuwa halizungumziwi sana na imekuwa ikisemekana kuwa ndio mambo baadhi ya masuala ambayo yanachangia ongezeko ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hivyo ni tunatarajia masuala mengi yanafungamana na haki za kibinadamu ndio, lakini pia inahusisha afya, inahusisha kilimo, inahusisha biashara na mambo mengine katika eneo hili.
Asante sana.
Sana Laura. Na Rashid, ulivyosikia hapo, na bila kuandikia mate wakati wino upo, tutakuwa tukisikia kile ambacho kinajiri katika uga huu wa shule ya upili ya wavulana ya Homa Bay, na vile vile tutakuwa tukisikia kutoka kwake kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye anatarajiwa wakati wowote kutoka sasa katika uga huu. Na kama tulivyosema, kama runinga ya Citizen tuko ange zaidi na tutakuwa tukiwajuza kile ambacho kitakuwa kikijiri katika eneo hili katika kongamano la awamu ya 9 ya ugatuzi katika kaunti ya Homa Bay. Rashid.
Naam, huo ni ushirikiano wa Double O, Laura Otieno